Ndugu zangu watazamaji, ninasema karibu sana katika kipindi chetu hiki. Ni kipindi ambacho kinahusiana na mijadala mbalimbali hasa kuhusiana na neno la Mungu. Kwa hiyo nawakaribisha ndugu zangu watazamaji, tuko na mtumishi wa Mungu mahali hapa. Huyu hapa anaitwa Alex Daudi Mtei. Ninajua kuna mambo ambayo umekwisha kutuandalia mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mtazamaji, ninakukaribisha ukapate kusikiliza, utaweza kujifunza mambo mengi sana. Na zaidi ya yote niseme uendelee kufuatia kipindi hiki ili uweze kujifunza ni mafundisho mbalimbali, mijadala mbalimbali zinazohusiana na neno la Mungu. Kwa hiyo itakusaidia sana, na niseme karibu sana na ubarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni aliyetupa kibali katika siku njema ya leo, na ni mara yetu ya kwanza tunaanza kipindi chetu hiki kinachohusiana na neno la Mungu zaidi, kwa sababu zama ambazo tulizomo zenyewe zinatuashiria kabisa, zinapiga taa nyekundu zikiashiria dalili za siku za mwisho. Kwa hiyo jinsi ambavyo unavyoona watumishi wa Mungu hata ambao pengine wewe ulikuwa utegemei kwamba hawa watasimama kunena neno la Mungu, neno la Mungu limeanza kupitia hata kwao. Ni wakati wako wewe kujiuliza kwamba kama watu kama hawa ambao mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama Mungu anaweza akawatumia, nao wamepata kibali cha kuweza kusimama au kukaa kama mahali hapa tulipo kulinena neno la Mungu, ni wewe mwenyewe kukaa tayari, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe. Haijalishi una macho, haijalishi hauna macho, haijalishi hauna miguu, haijalishi hauna mikono, maadamu umekuja duniani ujue kwamba lipo kusudi ambalo Mungu alilokuletea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa niseme jina langu kama mtumishi wa Mungu alivyowatambulisha hapa, ninaitwa Alex Daudi Mtei. Nimeokoka, ni mtumishi wa Mungu, mhubiri wa Injili. Nimehubiri Injili sehemu nyingi sana, lakini leo Bwana ametoa neema ya kuweza kuhubiri Injili hata kwa njia nyingine ambayo itawafikia wengi, kwa sababu hakuna mtu pengine ambaye Muleba anifahamu, labda kama wageni ambao wamekuja leo, hao ndo niseme kwamba hawanijui, lakini watu wengi wananijua kupitia ujumbe wa neno la Mungu na kupitia uwepo wangu, kwa sababu nilitambua kusudi la Mungu kunileta duniani, umenifanya nifanyike baraka kwa wengi, watu waweze kutuliwa mizigo yao, wamjue Kristo, kwa sababu ndiye mhukumu wa haki, naye ndiye atakayekuja kuwachukua walio wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na leo nipende kuzungumzia kwa ufupi kuhusu vitu viwili ambavyo vinavyomtesa mwanadamu. Vitu viwili ambavyo vinavyomtesa mwanadamu, ambavyo kupitia hivyo vitu ukivitumia sawa sawa, hivyo vitu vinaweza vikasababisha uende mbinguni au uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kwanza naweza nikatumia muda huu kuomba kidogo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema hii uliyotupa. Ninaamini Bwana, kupitia ujumbe huu wapo watu wengi ambao watakaoenda kuokolewa. Na lengo lako Bwana, kama ulivyosema katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15, ukatuagiza tuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Na kwa udhihirisho huu Bwana, utukufu wa mwisho ambao Bwana uliotuwezesha kuupata, ndio maana tunasimama mbele zako tukikutukuza na kukuabudu. Kwa maana kwa kudhihirisha kazi hii ni kwamba asiwepo hata mtu wa kujitetea. Neema yako itawale na uokovu wako wafikie wengi, e Bwana. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Haleluya.
Amen.
Vitu hivyo ambavyo nilivyovizungumza ni vitu ambavyo katika milango mitano ya fahamu Ni vitu vya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni macho na masikio. Ni macho na masikio. Hivi ni vitu ambavyo ukivitumia sawasawa vinaweza vikasababisha ukaiona mbingu au ukaikosa mbingu. Kwa nini nasema hivyo? Mimi mwenyewe kwa ufahamu wangu kabla ya kumjua Kristo nilikuwa ninavitumia hivi vitu kwa ajili ya kumfaidisha shetani. Na ndio maana baada ya kumjua Mungu, Mungu alianza na vitu hivyo kwangu na vimenisaidia kuweza kujua matakwa ya Mungu ndani yangu na kuishi kama Mungu anavyotaka, wala sio kama dunia inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza hivi, mtu mwingine anaweza akasema, wewe mbona unazungumza unasema unavyo vitu hivyo viwili? Pengine akaangalia kwa macho ya nyama, akaangalia macho yangu akaona pengine yana shida, hayapo. Lakini akaja kutafakari tena kitu kingine, akaona nina masikio. Nataka nikuondoe hofu ndugu yangu mpendwa unayenitazama, ni kwamba vitu hivi vipo. Uwe umelala, uwe unaenda katika shughuli zako za kawaida, hivi vitu vipo. Ninapozungumzia masikio unayo, ninapozungumzia macho unayo. Na kupitia hivi vitu tumeona watu wengi wakifanya mabaya mengi, kama mimi nilivyokuwa nikifanya mabaya mengi kabla ya kumjua Kristo. Neno la Bwana katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 5, tuanzie hapo na ule mstari wa 21. Yeremia sura ya 5 na ule mstari wa 21.
Ninasoma kwa msaada wa Bwana katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 5 na ule mstari wa 21.
Amen. Naam.
Neno la Bwana linasema, sikilizeni neno hili enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ametangulia kusema sikilizeni enyi watu wajinga. Neno la Bwana lilipomjia Yeremia, akaona wanadamu wana masikio ya kusikia, akaona wanadamu wana macho ya kuona, lakini akashangazwa na kitu kimoja, kwamba hayo macho walionayo hawayatumii sawasawa na matakwa ya Mungu anavyotaka. Hayo masikio walionayo hawayatumii sawasawa na matakwa ya Mungu anavyotaka. Ndio maana Mungu akatuma neno lake likamjia Yeremia, akawa anawaambia wanadamu kwamba Mungu alikuleta duniani uifanye kazi yake, sio kwamba ulikuja duniani kulewa, ulikuja duniani kuzini, ulikuja duniani kuiba, ulikuja duniani kusema uongo, ulikuja duniani kutengeneza mabomu, ulikuja duniani kufanya kila aina ya machukizo. Ila Mungu alichokuwa anakimaanisha ni kwamba anamaanisha kuishi sawasawa na vitu hivi viwili vinavyokuongoza kuyatimiza matakwa ya Mungu. Ukiwa na masikio utasikia habari njema, utasikia injili inahubiriwa, utaenda kuwaunga mkono. Utasikia watu wanajenga kanisa, utaenda kuwaunga mkono. Utasikia watu wanaomba, utajiunga nao. Utasikia watu kila lililo jema. Mahospitalini wapo wagonjwa ambao wanalazwa, hakuna mtu akwenda kuwatazama. Hiyo ni kazi ambayo pengine Mungu amekupa wewe ambaye uliyeko hapa duniani kwenda kuwatazama. Kuna watu ambao ni yatima, wamefiwa na wazazi wao, wako mitaani wanarandaranda, lakini watu wanaona mtu akipata fedha akawa na fedha nyingi mfukoni, akachukua ile fedha akajenga baa, anaona kwamba hilo ni jambo kabisa ambalo linaloweza kumfurahisha. Akaingia kwenye hali ambayo itakayoonekana kwamba duniani watu wanamuheshimu, kwa sababu akijenga ukumbi mkubwa wa baa atakusanya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini yale yaliyo matakwa ya Mungu, asikie kwamba fulani Mungu amemuita, amefungua huduma, utashangaa huyo mtu anainuka anaanza kuziaki. Wale watu wanatafuta sadaka. Kusikia au kuona sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hivi vitu vimewatesa sana wanadamu. Kwa mfano, siku moja nikawa mtaani ninahubiri, nikasikia Bwana ananiambia kitu kimoja kwamba vipo vitu ambavyo shetani mwenyewe anaamua kuambia wanadamu kwamba havitakiwi kutumika, lakini kwa sababu ufahamu wao hauko sawasawa, kama tulivyosoma hapo Yeremia ile sura ya 5:21, ufahamu hauko sawasawa, hawawezi kuona sawasawa na mapenzi ya Mungu. Vile vitu hawawezi kuvifuatilia kiundani zaidi kujua kwamba vinataka nini kwao ili viwapeleke wapi. Kwa mfano, unaweza ukaenda ukanunua bia, na tangazo lililoko kwenye bia ni kwamba Unywaji wa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Kunywa kistaarabu, hairuhusiwi kuuzwa chini ya umri wa miaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikatafakari kitu kimoja kwamba shetani yeye anachoangalia ni kuharibu msingi. Anajua kwamba akiua baba, mama hawezi kukaa salama. Wale wanafamilia watainuka, watamnyang'anya mali huyu mjane, watoto wataingia mtaani, bado selection ya shetani itaendelea kufanya kazi. Bado hata kizazi kile ambacho huyu aliyekiacha kitaendelea kupotea. Shetani anapiga msingi akikusudia kwamba tayari nyumba ikishavunjika msingi, kuta haziwezi kusimama. Ili nyumba yako iwe imara, lazima msingi wake uwe imara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo shetani akahubiri injili kwa namna hiyo, lakini hayo ukiwa hauna ufahamu, hauoni sawasawa na mapenzi ya Mungu, ausikilizi sawasawa na mapenzi ya Mungu, tayari wewe utasoma lile tangazo na utaliona linaishia pale. Utaona mtoto wako anataka kunywa bia, utampiga, wewe utakunywa, kesho utakufa, jehanamu utaenda, watoto wako watahangaika. Kwa hiyo shetani apendi kuona watu wakimsikiliza Mungu. Shetani apendi akiona watu wakimtukuza Mungu. Na hii ndiyo iliyofanya wafunge ufahamu, maana anajua kwamba akisha wafunga ufahamu tayari mwanadamu hatakuwa na uwezo wa kujitetea. Atamburuza, atampeleka mahali anapopataka, kwa sababu anajua ufahamu wake hauko sawa. Macho yataona kama yeye anavyotaka, masikio yatasikia kama yeye anavyotaka. Mtu yuko tayari kufunga safari kutoka hapa kwenda Bukoba na kimada akamwacha mke wake nyumbani, kwa sababu tayari ufahamu wake umefungwa, akili zake haziko sawa, macho yake yanaona kwamba mke wake amechoka. Kuna mwanamke ambaye yeye anayemuona kwamba kwa wakati huu anafaa, akumbuki kwamba alipokuwa anamuoa mke wake na yeye alikuwa binti. Yeye kwa kuwa bahati nzuri, kwa kuwa yeye pengine anajimudu, anaona kwamba yeye hajazeeka, kwa sababu mwanaume huwa hazai kusema labda atachoka. Yeye anaona kwa wakati huo huyo amechoka. Ufahamu ni kitu cha muhimu, mpenzi mtazamaji. Kuwa na ufahamu sawasawa na mapenzi ya Mungu ni kitu cha muhimu sana. Angalia shetani anataka nini kwako, kwa sababu yeye mbingu anaijua vema, hakuna asichokijua. Mbinguni yeye alikuwepo, na anaumia sana kuona mwanadamu mmoja akiondoka duniani akaenda mbinguni. Hilo ni jambo ambalo natakiwa ulitafakari sana, kwamba wewe duniani sio mwenyeji. Yeye ameshahalalishwa kukunjwa kunjwa na dunia yake na kutupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Lakini wewe unayo neema, unayo maamuzi ya kusema kuanzia leo unapousikiliza ujumbe huu, pengine wapo wengine watasikiliza, wengine watatazama. Vyote viwili vinawezekana. Usikilizapo ujumbe huu au unaposikia ujumbe huu, ni kwamba Mungu bado ana upendo mwingi sana kwako. Haijalishi umepita katika mapito mangapi ambayo umeyafanya mpaka wewe umefikia wakati umesema mimi kwa kweli nikitubu siwezi kusamehewa. Lakini Mungu anataka kuanzia leo uone sawasawa na jinsi anavyotaka, usikilize sawasawa na jinsi anavyotaka, ili Mungu aanze kujivunia uwepo wako duniani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kupitia macho watu wengi wameenda jehanamu. Kupitia masikio watu wengi wanaenda jehanamu. Nimeshuhudia mara nyingi, nasimama mtaani na hubiri Injili, watu wanaobahatika kukusanyika, unaweza ukahubiri Injili ukapata bahati ya kukusanya watu wawili watatu, lakini lipite gari la matangazo linatangaza kuhusu tamasha fulani ambalo linalohusiana na mambo tu ya anasa ya dunia hii, uone watu wengine wataacha biashara zao wataenda kusikiliza hilo. Lakini kitu ambacho kinachohusu uzima wa milele kimeweka kando kwa sababu ya watu kufungwa ufahamu, kusikia kinyume na matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, mimi nimeona nikuambie kwamba shetani hakupendi, hakupendi kabisa. Kwa sababu wewe fikiria, mara nyingi sana unaenda baa unakunywa pombe, baada ya kulewa unaingia migongano, mnagombana pale, unapigwa chupa, unaingia hospitalini. Wakati huo unapokuwa umeingia hospitalini kulazwa, yeye hawezi kusema kwamba ngoja niende nimjulie hali. Hata wale ambao waliokuwa na kunywa nao bia wanaweza wakajitahidi kwa mara ya kwanza wakaja wakakuangalia, mara ya pili wakaja wakakuangalia, lakini kadiri jinsi ambavyo utakavyoendelea kulazwa utashangaa umeshabaki peke yako.
Na wakati huo sasa mshahara wa dhambi unakuwa unakaribia malipo yake, kwa sababu hasara ya kusikiliza kinyume na matakwa ya Mungu, hasara ya kuona kinyume na matakwa ya Mungu ni mauti. Na mauti yake sio kwamba unaishia kufa mwili. Maana wanadamu wengi huwa wanasema fulani bora amekufa, amepumzika. Hakuna pumziko kwa mwenye dhambi. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wapate kupumzika baada ya taabu zao. Lakini katika kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13 anasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Kuanzia duniani mpaka jehanamu ya moto hakuna mafanikio. Ni kuondoka duniani kwa mateso makali na kufika jehanamu kwa mateso makali ambayo hayana mwisho. Kwa hiyo mpendwa, nikutahadharishe juu ya mambo yatakayokupata baada ya kuona kinyume na mapenzi ya Mungu au kusikia kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna moto usiozimika. Mfano hai ni wewe hapo nyumbani, una kiberiti cha gesi au cha njiti, unaweza ukakiwasha, ukachukua kidole chako ukaweka pale kwenye kamoto ambako ni kadogo sana, akajafikia hata theluthi ya ule moto ulioko jehanamu. Uone jinsi ambavyo unavyoungua ukateseka. Sasa fikiria ile umeondoka duniani, umeenda kufikia kwenye moto ambao hakuna mtu ambaye anayeweza akasema jamani, huyu mtu nimhurumie. Kwa sababu duniani tunapokuwa na shida tunafarijiana, tunapokuwa na shida tunabebana. Mtu anapofiwa tunaenda tunamtia moyo. Unaweza ukashangaa mtu amefiwa, baada ya muda sio mrefu huyo mtu anaanza kucheka, kwa sababu duniani kuna faraja, lakini jehanamu hakuna wa kumfariji mwenzake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi naumia sana kuona shetani anaendelea kudanganya wanadamu. Hilo ni jambo linaloumiza na linalotesa, kuona bado shetani amefunga watu ufahamu. Kwa kuwa neema ya Mungu imeamua kufunuliwa kupitia njia yoyote utakapofikiwa ujumbe huu, ni wakati wako sasa wa kuchukua hatua. Hatua ambayo unayotakiwa kuichukua. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, ili uweze kusikia sawasawa na kuona sawasawa. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo utakapoishi duniani kwa mapenzi ya Mungu, masikio yako yakasikia sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa sababu wapo wengi ambao wamekuja kwa majina yao wenyewe, ambao kupitia hao wengi wamedanganyika, wengi wameenda jehanamu kwa kuwasikiliza hao. Lakini Mungu wa mbinguni kwa kupenda ulimwengu aliamua kumtuma Yesu Kristo akafanyika kafara ili mwanadamu aweze kusikia sawasawa na mapenzi ya Mungu, ili mwanadamu aweze kuona sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wewe ndugu yangu, angalia dunia ya sasa hivi ilivyo. Watu wanaenda wanajianika, ni binti havai kistara, wanavaa, wanaenda viungo vyote vya mwili viko nje. Sasa ndugu yangu, utaponaje? Hakuna uwezekano wa kupona. Macho yako yanaona ya mwili yanapelekea macho yako ya roho, na macho ya roho yakishapelekewa, kwa sababu Yesu hayumo ndani yako, tayari mwili unatamani. Na mwili ili ushinde tamaa ya mwili, lazima ukubali kuwa na Yesu. Yesu alipokuwa duniani alizungumza neno moja akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi mtashinda.
Amen.
Yesu aliuvaa mwili, aliishi katika mwili. Kwa njia ya kumpata mwanadamu alikubali aishi kwenye mwili wa mateso, mwili wa shida, mwili wa kila aina ya masumbufu, ili ampate mwanadamu. Lakini jambo la kushangaza, watu wanamuona Yesu kama kitu cha kawaida. Ni hatari sana ndugu yangu kumchukulia Yesu poa duniani. Maana njia ya kwenda mbinguni usipotengeneza ukiwa duniani, hakuna uwezekano wa kuingia mbinguni mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Yesu apewe sifa sana wapendwa.
Amen.
Ninaamini ndugu yangu nisiweze kuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini kadiri jinsi ambavyo vipindi hivi vitakavyokuwa vinaruka, tutaendelea kujifunza zaidi na kuelewa ni nini mapenzi ya Mungu juu ya mwanadamu. Lakini yote katika yote, Mungu anakusudia kukupa wokovu bure. Huwa nina neno moja ambalo huwa napenda kulitumia, ambalo neno hili Watu wengi wakilisikia wanatafakari, wanamjua Kristo na wanakimbia hasira ya Mungu ambayo itakayoshuka baada ya ulimwengu kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kauli ambayo inasema kwamba ukimwi unanunuliwa, lakini uzima unatolewa bure. Mauti inanunuliwa, lakini wokovu unatolewa bure. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kumsimamisha maraya ukamtongoza akakubali, ukaenda gesti bila kumpa chochote, ukalala naye, ukamaliza akakupa mkono wa kwaheri, kwaheri kabisa, yani hajawa na shari yoyote. Hilo ndilo ninalolimaanisha kwamba ukimwi unanunuliwa, jehanamu inanunuliwa, lakini wokovu Yesu alitupa bure bila gharama yoyote.
Amina.
Hivi ndugu yangu, kwa nini uende jehanamu wakati neema tu hii ipo bure, wala huhitajiki kuingia gharama yoyote? Ningekwambia kwamba labda kuna vigezo ambavyo unavyotakiwa uwe navyo ili uweze kuokoka. Kwenye kuokoka hakuna vigezo, haijalishi ulishawahi kufanya dhambi ngapi. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, neno la Bwana linasema, haya njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Upendo wa Mungu alionao juu ya mwanadamu hauna mipaka. Yeye sio kama wanadamu ambao mwanadamu anaweza akakupenda lakini akaweka mipaka. Lakini kwa kudhihirisha upendo huo, ndio maana akatumia kinywa cha nabii Isaya kukuambia jinsi anavyokupenda mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu. Mimi sipendi uende jehanamu. Ndio maana kila itwapo leo, pengine wewe unaweza ukaupata ujumbe huu ukawa unanijua. Mara nyingi tunaonana mtaani, unaniona wa kawaida, unanichukulia wa kawaida, lakini nimeletwa kwa kusudi moja la kukuambia ukweli. Sitakuficha ukweli kama dini yako inavyokudanganya. Maana dini inaongea maneno tu ambayo yanayoishia mlangoni, ambayo hayatekelezeki, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kueleaelea nje nje, ambavyo havina msisitizo wowote. Hakuna kitu cha undani zaidi cha kuchimba kwamba uweze kujua ni nini matakwa ya Mungu. Watakwambia uache dhambi. Utaachaje dhambi bila kuwa na Yesu ndani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaachaje dhambi bila kuwa na Yesu ndani? Maana Biblia inaniambia kwamba wote waliomtangulia Yesu ni wevi na wanyang'anyi. Wapo wevi na wanyang'anyi wanavaa ngozi ya kondoo. Watakufundisha acha dhambi. Watakwambia kile utakapofanya dhambi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mosi uje dirishani utubu dhambi yako kwa mtu wala sio kwa Mungu. Lakini Yesu hapa anasema dhambi yako hautakiwi kuitubu kwa mtu. Ile Isaya 1:18 anasema useme naye wewe, uje kwake wewe mwenyewe wala sio mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu. Ninaamini ndugu yangu, muda ambao niliokuwa nao juu ya ujumbe wa neno la Mungu kuhusu kuona sawasawa au kusikia sawasawa, naamini utakufikia, kwa sababu matakwa ya Mungu ni kwamba aone dunia nzima ikimtetemekea. Yeye ndiye anayestahili kutetemekewa, wala sio shetani, kama wanadamu ambao waliofunga ufahamu wanavyomtetemekea shetani. Yanakuja matamasha mbalimbali kwenye mazingira tunayoishi, yanatuonyesha jinsi ambavyo shetani alivyowateka watu ufahamu. Watu wananyeshewa mvua mpaka asubuhi wakicheza miziki ambayo haina maana. Lakini wewe tangaza mkutano wa Injili uone dunia inaelekea wapi. Wapendwa, hebu jiangalie, tangu uanze kuzini umepata faida gani? Tangu uanze kuvuta sigara umepata faida gani? Tangu uanze kunywa pombe kuna faida gani umeipata? Lakini mimi namshukuru Mungu, baada ya Mungu kuniita nimeona faida kubwa mno. Kwanza kufunguka ufahamu, kujua mambo ambayo mimi sikustahili kuyajua, lakini kwa neema ya Mungu nimeweza kuyajua kupitia kusikia sawasawa na kuona sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anakukusudia mema mpendwa, wala usipoteze muda. Mimi huwa nazungumza kwamba Mungu aliposema kwenye kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 13 akasema, basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Huo ni ushahidi tosha kwamba mwanadamu yuko duniani, niseme kwa bahati nasibu, kwa sababu muda wowote ule usioutarajia unaweza ukaambiwa sasa muda wako wa kuishi duniani ndo huo umeisha. Unaenda wapi? Unaenda wapi mpendwa? Ni wapi utakapoelekea baada ya kuondoka duniani? Umesikia kinyume na matakwa ya Mungu. Baada ya kuondoka duniani Umeona kinyume na matakwa ya Mungu. Maana Yesu ametoa vigezo vya kuingia mbinguni. Vipo, tutaendelea kuviona kadiri ya Roho wa Mungu atakavyokuwa anatusaidia. Vipindi hivi ninaamini mpendwa msikilizaji au mtazamaji, utaweza kujifunza mambo mengi sana kupitia ujumbe huu ambao tumeuanza leo tarehe 14 na kuendelea kadiri ya jinsi ambavyo Mungu atakavyoendelea kutusaidia, kwa sababu lengo la Yesu kama alivyotununua bure, nasi tunastahili kuambia watu ukweli ili watoke gizani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Madhara ya kusikia au kuona kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe ni mtu wa kuishi gizani milele. Unaanzia duniani unaishi gizani na jehanamu unaishi gizani, kwa sababu Yesu ndiye nuru. Ili uweze kuona sawasawa na kusikia sawasawa, lazima nuru iingie ndani yako. Kama unavyobabaika nyumbani, umeme umekatika au kibatari kimezimika, au umeme wa aina yoyote whatever unaoutumia umekatika, unahangaika kutafuta jinsi gani ya kuwasha taa ili uweze kukaa salama. Ndivyo ilivyo. Hizo ni taa zinazotusaidia kimwili, lakini ipo taa ambayo hiyo ikiingia ndani yako itakufanya uone sawasawa na usikie sawasawa na matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hizi taa za kawaida zinatusaidia kuona sawasawa na jinsi ambavyo tunavyotaka, lakini hazitusaidii kuona sawasawa na Mungu anavyotaka. Taa ambayo ni Yesu Kristo, kwa mujibu wa Yohana sura ya 1 mstari wa 4, hiyo ndiyo itakayokusaidia mpendwa kuishi maisha ambayo yanayomtukuza Mungu na kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Muda wangu ambao niliokuwa nao umeisha. Katika kipindi hiki naona tumefikia mwisho. Ila mpendwa, nisikutie moyo, mahali uliko sio salama. Usalama wa maisha yako hapa duniani ni Yesu. Kwa sababu Yesu unaanza naye duniani, baada ya kuondoka kwenye mwili huu wa uharibifu ndiye atakayekupokea. Mwenyewe anathibitisha neno lake katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Anathibitisha hapo kwamba hakuna mtu yoyote atakayeweza kuingia kwenye makao aliyoenda kuyaandaa pasipo kumsikiliza akiwa duniani, pasipo kumwamini akiwa duniani. Kwa hiyo ndugu yangu, ulikuwa na mtumishi wa Mungu Alex Daudi Mtei, ni mtumishi wa Mungu aliyeokoka, ninahubiri injili ya Kristo. Karibu sana tumtumikie Mungu. Shetani hana lolote. Shetani anapokusudia kukupeleka yeye anapajua, maana yeye ameshahukumiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, usipokee mshahara ambao utakao kutesa milele yote, maana duniani hapo utapokea marupurupu, ukimwi utapokea, kansa utapokea, kaswende utapokea na mengine mengi, kifua kikuu, wavutaji wa sigara, wavutaji wa ugoro. Watu siku hizi wamebadilisha baada ya kuona serikali imekuwa machachari sana kwenye habari za kukemea madawa ya kulevya, wakachukua ugoro, wakachukua yale madawa wakawa wanaweka mle. Kwa hiyo vijana wengi wameharibikiwa kwa sababu ya kusikia kinyume na kuona kinyume na mapenzi ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Karibu sana kwa Yesu.
Ndugu yangu mtazamaji, ninatumaini umejifunza mengi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Tunaposema mtumishi wa Mungu, maana yake ni watu ambao wanasimama badala ya Mungu. Maana yake Mungu anawatumia hao ili neno lake liweze kufikia wewe. Kwa hiyo natumaini kuna kitu ambacho umepokea, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kufika sehemu bure pasipo kutimiza mapenzi yake. Kwa hiyo nikusihi uendelee kufuatilia sana chaneli zetu. Kila wiki tutakuwa tunaweka mafundisho mbalimbali ambayo yataweza kusaidia wewe. Na niseme Bwana akubariki sana, na ningependa Bwana akupe neema ya kuendelea kupata nafasi kama hii ili uendelee kujifunza na kuzidi kuimarika na kumjua Mungu, hatimaye tuweze kukutana mbinguni. Jina langu ninaitwa mtumishi wa Mungu Suleimani Swaibu, ni kijana aliyeokoka, nimeokolewa na Bwana Yesu. Kuna rafiki yangu mmoja anapenda kuniita ustazi aliyeokoka. Kwa hiyo na ukipenda kuniita hivyo ubarikiwe, lakini jina langu ni hilo, Suleimani Swaibu. Ubarikiwe na Bwana, na Bwana awe pamoja.